Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
الحمد لله، الحمد لله ذي الجود والبركات، وبرحمته يقبل الطاعات، وبعفوه يغفر الزلات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبوئ قائلها في الجنة أعلى الدرجات. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الخيرات، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه إلى يوم إما فوز فيه وإما خسارات. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena katika juma lingine, lengo ni kukumbushana na kutanabaishana. Leo katika khutba ambayo tutaweza kukumbushana maudhui yake inasema: la takhsaru ramadhana, la takhsaru ramadhana, chungeni musije mukapata hasara katika mwezi wa Ramadhani. Chungeni musije mukapata hasara katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini tupate hasara katika mwezi wa Ramadhani wakati Ramadhani ni mwezi wa khairat, ni mwezi ambao mema anayoyafanya mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayalipa malipo ya nyongeza. Ni mwezi wa kukubaliwa tauba, ni mwezi wa kukubaliwa msamaha, ni mwezi wa ibadati nyingi na khairati nyingi, ambapo kheri hizi zinapatikana kwa njia ya wepesi, kwa njia ambayo ni rahisi. Sasa iweje mtu aipate Ramadhani alafu awe atapata hasara badala ya kupata faida? Kuna mambo ambayo ikiwa Muislamu aliyeipata Ramadhani atakuwa ni mwenye kuyafanya, basi itakuwa ni sababu ya yeye kupata hasara badala ya kupata kheri, ama badala ya kupata faida ndani ya mwezi wa Ramadhani, yeye atakuwa anapata hasara. Na ni mengi ambayo akiyafanya mja anaweza kupata hasara katika Ramadhani yake, ni mengi, lakini kwa sababu ya muda tutajaribu yale machache ambayo tumeyanukuu tuweze kuyaeleza na kufahamishana ni lipi ambalo ukilifanya utapata hasara, ili tuweze kujiepusha nalo, na hilo ndio lengo kuu, tujiepushe na yale ambayo yatatusababishia sisi kupata hasara ili tuweze kupata faida. Tusiyafanye yale ya hasara, tuweze kufanya yale ambayo yatatuwezesha sisi kupata faida. Jambo la mwanzo katika mambo ambayo yanasababisha mtu kupata hasara katika Ramadhani ni ihmalu salawati lkhams, ni mtu kupuuza swala tano, kutoziswali kwa wakati wake, ama pengine kuziacha kabisa, akashughulika na dunia yake, wala asishughulike na Swala na mambo mengine ya ibada. Akawa yeye amefunga lakini hajihusishi na jambo lolote la kheri, ikiwamo swala, haswali ama aswali vile anavyotaka yeye, sio kwa wakati, sio kuhudhuria katika swala za jamaa misikitini. Swala ni moja katika jambo ambalo litamfanya mwenye kuipata Ramadhani aweze kupata hasara, kwa sababu mara nyingi mwenye kufunga huwa amefunga, pengine atajikuta amechoka, aona uzito yeye kwenda msikitini kutekeleza faradhi kama hii, awe atalala mchana kutwa anasubiri jioni afuturu, ama ni swala ya dhuhuri, lakini yeye awe atakuja kuiswali akija kuswali salatul maghrib ama salatul ishai, ndiyo analipa zile swala zilizopita nyuma. Ama asiswali kabisa, afunge mchana alale, ikifika ni jioni anafuturu, aya kumekucha hapo, shughuli zake zinaanza hapo, maanake ndio kumekucha. Mchana kutwa yeye wa kulala, usiku ndio kumekucha, yeye ndio anatembea. Sasa ikiwa swala haitoswaliwa inavyotakikana katika mwezi wa Ramadhani, basi ni sababu kuu kabisa ya mwenye kufunga akawa atapata hasara badala ya kupata faida, na nitawaeleza hasara anayoipata. Kama itatuingia akilini, basi nina imani hakuna yule ambaye atakuwa tayari kupata hasara hii ya mwenye kuacha sala. Mtume sallallahu alaihi wa sallama katika hadithi alivyousifu mwezi wa Ramadhani, ubora wake na fadhila zake, katika hadithi aliyosimulia Salman al-Farisi, hadithi ambayo ameipokea na kuisahihisha Imamu Ibn Khuzaima. Mtume sallallahu alaihi wa sallama katika hii hadithi ni ndefu, lakini nitachukua kile kipande ambacho kinahusiana na haya maudhui ambayo niko nayo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia katika ubora wa mwezi wa Ramadhani, anasema man taqarraba fihi ila Allahi bikhaslatin min khisali lkhairi kana kaman adda faridha, yeyote ambaye atajikurubisha kwa Mola wake ndani ya mwezi wa Ramadhani akalifanya jambo ambalo ni la sunna kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mola wake, basi Mtume anasema malipo yake huyu aliyefanya jambo hili la sunna kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mola wake, kana kaman adda faridha, analipwa kama ambaye ametekeleza ibada ya faradhi, wakati yeye amejikurubisha kwa Mola wake na ibada ama na jambo ambalo ni la sunna, lakini kwa malipo Mwenyezi Mungu anamlipa kama aliyetekeleza ibada ambayo ni ya faradhi. Na akasema pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, waman adda fihi faridha, na yeyote atakayejikurubisha kwa Mola wake kwa kutekeleza ibada ambayo ni ya faradhi, kana kaman adda 70 faridha, kimalipo ni kama aliyetekeleza faradhi 70. Sunna katika mwezi wa Ramadhani ni faradhi, na faradhi inalipwa mara 70. Hii ni kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo, kwa mujibu wa maneno haya, katika mwezi wa Ramadhani hakuna sunna. Katika mwezi wa Ramadhani hakuna ibada ambayo ni ya sunna. Wewe utaifanya ibada kama ile unuilie kwamba ni sunna, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehma zake anakulipa faradhi, na ukitekeleza faradhi Mwenyezi Mungu anakulipa kama uliyetekeleza faradhi 70. Umesali dhuhuri moja, Mwenyezi Mungu hakulipi dhuhuri moja, bali anakulipa dhuhuri ngapi? 70. Ukisali asiri, Mwenyezi Mungu hakulipi asiri moja, Anakulipa asri 70, magharibi, ishai, fajri, hivyo kila moja unalipa mara 70. Sasa twendeni pamoja. Swala moja katika mwezi wa Ramadhani ni 70, faradhi moja ni 70. Hapa tunakwenda na mahesabu ya swala tu, ama mambo mengine hayo tuweke kando kwanza, twende tu na swala. Swala moja ni 70 kwa siku. Kuna swala tano, tano mara 70 tunapata ngapi? Naam, 350. Hiyo ni siku moja. Umeswali swala zako tano na Mwenyezi Mungu anakulipa swala ngapi? Swala 350. Lakini katika miezi ya kawaida inabakia ile ile moja. Kama sasa swala moja inabakia vile vile tu, tano kwa tano. Lakini ikiingia Ramadhani tano kwa 350. Hebu angalia hiyo gap iliyoko kutokea kwenye tano mpaka 350. Hiyo ni siku ngapi? Siku moja. Kuna sala za tarawih, wacha sala za kablia, suna zile za kablia, za baadia, tahiyatul masjid zile, dhuha zile, achana nazo hizo. Tuangalie salatu tarawih, sala ya tarawih. Tutachukua kipimo cha wale wanaoswali raka 20. Tutachukua kipimo cha watu wanaoswali 20. Sasa wewe unaswali nane, jiangalie umepitwa na ngapi? Umepitwa na ngapi kwa kuswali sala tarawih rakaa nane? Rakaa nane hizo kwa swala ngapi? Nne. Yule ameswali rakaa 20 mwenzako kwa swala ngapi? 10. Sasa kila sunna ni faradhi. Huyu ameswali rakaa 20 amelipwa faradhi 10. Wewe umeswali rakaa nane kwa swala kwa tahiyati ngapi? Nne, umelipwa 40. Mwenzako ana ngapi? Angalia tofauti hiyo. Sasa rakaa 20 kwa salamu 10, hizo ni swala ngapi? 10. Ongezea kwenye 350 utapata ngapi? 400, 315 kama sijakosea, ama nimekosea? 315 ilikuwa ni 350, ukiongezea 10 360, 360. Hiyo ni siku moja. Sasa wewe ambaye umeshinda kulala kuanzia asubuhi mpaka jioni, ama ulikuwa kwenye biashara yako, ama ulikuwa mahala pako ukaona pale ulipo ndio muhimu kuliko kwenda kuswali, utakuwa umepoteza swala ngapi? Ama ni hasara kiasi gani ambayo utakuwa umeipata kwa ile siku moja? Hukupata chochote, mwenzako ana 360. Huyu 360 hajaswali sunna nyingine yoyote ile, na kila sunna ni faradhi. Ikiwa ameongeza na sunna nyingine, basi ndio atazidi kuongeza, anaweza kufika hata zaidi ya 400, 500, inategemea ameswali swala ama sunna ngapi kwa siku, kwa sababu kila anavyozidisha kuswali ndio anazidi kujiongezea malipo zaidi. Sasa tuchukue hii ya 360, piga mara 30 mwezi mzima, atakuwa amepata ngapi? Na wewe umekesha, hakuna kitu umefanya, ni hasara gani ambayo utakuwa umepata? Utakuwa umehasirika pakubwa sana, utakuwa umehasirika ama umepata hasara kubwa ikiwa utakuwa umefunga katika mwezi wa Ramadhani na usijishughulishe na swala ya aina yoyote. Wewe unangoja jioni tu kufuturu basi, utakuwa umepata hasara kubwa sana. Kwa hivyo jambo la mwanzo katika mambo ambayo yanamfanya mtu ama mfungaji aweze kupata hasara katika mwezi wa Ramadhani ni kuacha sala za faradhi.
Ukiacha swala, basi fahamu wewe utakuwa umekosa fadhila nyingi sana. Na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, man adraka ramadhana falam yughfar lahu, baidun man adraka ramadhana falam yughfar lahu, atakuwa mbali kabisa na rehma na atakuwa amehasirika pakubwa yule ambaye ameipata Ramadhani akafunga Ramadhani ikamalizika na yeye asipate chochote katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu atakuwa amepata hasara kubwa sana. Kwa hivyo Waislamu tujitahidi, ikiwa tulipuuza swala katika Ramadhani zilizopita, basi Ramadhani hii tujitahidi, tuhakikishe kwamba wewe kama umefunga basi usipite na swala ya faradhi ndani ya msikiti, isikupite swala ya faradhi. Sasa ikiwa mtu swala ya faradhi yenyewe kwake ni shida, je, sunna atajitahidi kweli kuiswali? Ikiwa faradhi ni shida, sunna atajitahidi? Ndio utakuta mara nyingi sisi Isha utakuja kuswali, alhamdulillah, ukiangalia jamaa pengine safu mbili tatu, ikizidi hata nne, lakini baada ya hiyo swala ya ishai kila mmoja huyo anakwenda. Ukimuuliza kwambia ni sunna, ni sunna, si lazima. Wengi hizi ndizo kauli zetu kwamba tarawehe ni sunna, si lazima. Lakini kama tulivyosema nyuma, ndani ya mwezi wa Ramadhani hakuna sunna. Ndani ya Ramadhani hakuna sunna. Ukipitwa na sunna ama ukiiacha sunna, jua umeacha faradhi, hukuacha sunna. Man taqarraba fihi ila Allahi bi khaslatin min khisali lkhairi kana kaman adda farida. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Unapojikurubisha kwa Mola wako kwa kitendo cha sunna ama kwa jambo la sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni kama uliyetekeleza ama ni kama uliyejikurubisha kwa Mola wako kwa jambo ambalo ni la faradhi. Sasa wewe unapoiacha tarawehe kwa kisingizio kwamba ni sunna, huachi sunna katika mwezi wa Ramadhani, bali unaacha faradhi katika mwezi wa Ramadhani, na itakukosti pakubwa sana, itakukosti pakubwa sana, kwa sababu hivi ndivyo vitu ambavyo vyatusaidia ama vinaleta nyongeza katika mizani ya mema yetu. Ni sunna, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema yake ameigeuza ikawa ni faradhi ili kubusti haya mema tunayoyafanya yapate kuwa mengi, yapate kuwa na uzito mkubwa. Sasa wewe ukisema ni sunna, ni sunna, ni sunna, basi utakuwa unajikosea wewe mwenyewe, unajipunguzia mwenyewe. Ukiiswali ile ile si sunna tena, bali itakuwa ni faradhi. Ndiyo mara nyingi shida tunaipata kule, ni sunna, ni sunna, ni sunna, ni sunna. Ukitahamaki Ramadhani imemalizika, mtu hajaswali hata tarawehe siku moja, hata siku moja hajaswali, kisingizio ni sunna. Lakini angalia ile hesabu ambayo tumepiga hapa kwa pamoja, utakuwa umekosa swala ngapi ambazo umezikosa katika hiyo Ramadhani kwa sababu ya kile ni sunna, ni sunna, ni sunna. Utakuwa umekosa swala ngapi? Na ikiwa utasali ile ile ambayo unasema ni sunna, ni sunna, kama utaiswali hesabu tumepiga, utakuwa umejiongezea kiasi gani cha faradhi zako katika mema yako. Kwa hivyo tukiyazingatia kama nilivyotangulia, basi yatatufanya tuwe na hima ya kufanya kheri katika mwezi wa Ramadhani. Lakini ikiwa ni kupuuza tu, basi tutaendelea kupuuza, lakini hasara haiendi kwa mtu mwingine, bali itakwenda kwako mwenyewe. Hasara itakuja kwako, haiendi kwa mtu mwingine. Jambo la pili ambalo linasababisha mtu kupata hasara katika mwezi wa Ramadhani ni asaharu fi ghairi taati llah, Watu kukesha usiku katika mambo yasiyofungamana na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Ramadhani twakesha, si urongo na si siri. Ramadhani twakesha, na kila mmoja anajua anakesha akifanya nini. Kila mmoja anajua anakesha akifanya nini. Kuna wanaokesha wakicheza karata, kuna wanaokesha wakicheza keram, kuna wanaokesha wakiangalia sinema, kuna wanaokesha wakichezea masimu zao. Kila mmoja anajua anakesha usiku akifanya nini katika jambo ambalo silo la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni jambo la kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo usiku ule unapoketi ukaangalia TV ama ukachezea simu yako ama ukacheza keram ama ukacheza karata, ule muda unaotumia katika jambo hilo, lau utautumia katika jambo ambalo ni la kheri, basi litakufanya wewe upate faida kubwa, utajiongezea mema kwa wingi kama muda ule utautumia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuangalie tunautumia muda huo kufanya nini, na lile tunalolifanya lina faida gani kwetu sisi, lina faida gani katika mujtamaa? Halina faida kwako wewe mwenyewe, halina faida kwa mujtamaa, bali ni jambo la upuzi tu lisilo na maana yoyote. Lakini waweza jambo lile na wakati ule ukaubadilisha ukawa ni wakati mzuri, wakati ambao wa kheri, wakati ambao utakupa manufaa, wakati ambao utakuzidishia kheri zako, lau wakati ule utautumia kwa njia ambayo ni nzuri, kwa sababu kuna katika sisi ikisha kuingia Ramadhani tayari tushajipanga usiku tutakesha tukifanya nini. Hivi watu wako katika harakati, tutafanya nini usiku, tutautumia vipi usiku wa Ramadhani? Mtu anakwambia mimi bwana, siwezi kulala nikaamka nikala daku, kwa hivyo afadhali nijishughulishe, nikishikwa na usingizi haya nile ndale. Wengine kazi ni kutembea tu usiku, aende nyumba ile atoke, aende nyumba ile atoke, aende nyumba ile. Ukimuuliza kwambia nasalimia, basi kusalimia kwa Ramadhani tu. Ikiwa hakuna Ramadhani watu hawasalimiani. Mbona kama hakuna Ramadhani hutembei nyumba hii ukatoka ukiingia hii kwa lengo la kusalimia? Ni Ramadhani tu. Na huyu ukimuuliza kwambia, ah, bwana navuta vuta wakati, napoteza poteza wakati. Wapoteza wakati ama wajipoteza wewe? Upotezi wakati, bali unajipotezea wewe mwenyewe. Wakati ule ukakaa ukaleta istighfar, ukaleta adhkar, ukamsalia Mtume, ukasoma Qur'ani, utakuta wakati ule utakupa manufaa makubwa mengi ambayo yatakuongezea katika mema yako. Lakini tunautumia wakati ule kwa njia ya upuzi, njia ambayo haiwezi kutusaidia kwa lolote. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia, man lam yadaa qaula zur, yeyote ambaye hawezi kuacha mambo ya upuzi katika mwezi wa Ramadhani, hawezi kuyaacha mambo ya kuzungumza urongo na mambo ya upuzi, wala amalu bihi, na kuyatumia mambo kama hayo, falaisa lillahi hajatan fi an yadaa taamahu wa sharabahu, basi Mwenyezi Mungu atakuwa hana haja na mtu huyu kwamba eti mchana aweze kuacha chakula chake, aweze kuacha kinywaji chake kwa ajili ya kwamba amefunga. Ikiwa ni mtu yeye mwenyewe hatambui umuhimu wa Ramadhani, yeye aona Ramadhani ni kule kujizuia na kula tu, lakini mambo mengine ya upuzi yote yeye anafanya, basi hakuna haja yeye aache kula na kunywa, heri akala, heri akanwa, lakini yeye funga yake haitamsaidia kitu. Tutakuwa tunapoteza wakati bure bila ya jambo la busara. Katika jambo jingine Ambalo linasababisha vile vile mtu kupata hasara katika mwezi wa Ramadhani ni ataswifu fil khairat ni ataswifu fil khairat, mtu kufanya taswifu, yani kila jambo yeye anakwambia nitafanya baadaye, nitafanya baadaye, kila jambo ni baadaye. Swala anakwambia ni baadaye, tarawih akwambia nitaswali kesho, leo nimeshiba sana uji, unaona nikirukuu nikisujudu utatoka na mdomoni, wacha leo mpumzike, nitafunga kesho, nitaswali kesho. Sasa kila siku yeye ni kesho, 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 kila jambo kesho, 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 baadaye, baadaye, mpaka akitahamaki Ramadhani imeisha. Ile taswifu yake baadaye, kesho saa fulani, ai sasa nimechoka, ai sasa niko hivi na hivi, mpaka wakati fulani, mpaka baadaye, mpaka kitamaki Ramadhani imeisha, hajaswali hata tarawih moja, kama ni Qur'ani hajasoma hata juzuu moja, mpaka Ramadhani imemalizika. Kwa ile ataswif, baadaye, baadaye, baadaye. Kwa hivyo hii ataswifu nayo ni moja ambayo inatusababishia sisi vile vile kupata hasara, kwa sababu ukisema nitafanya baadaye ni kuonyesha kwamba sasa wewe huwezi kufanya, ile ya sasa itapita. Sasa ukisema leo umeshiba sana uji, umekunywa mwingi, kesho hutokunywa uji, na ndio wa mwanzo ukiona lazima ukimbilie, eh? Leo nimekunywa juisi nyingi, kesho haitokuwako juisi, na wewe hutibiki mpaka juisi. Sasa ile ataswifu ni sababu tu mtu kujisingizia ili ule wakati upite. Sasa mwisho wa kusha ni kwamba Ramadhani itamalizika, yeye hana kheri hata moja ambayo ameifanya katika ule mwezi wa Ramadhani. Itakuwa huyu naye amepata hasara katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya hii ataswifu. Jambo jingine ambalo vile vile linachangia mtu kupata hasara katika mwezi wa Ramadhani, simaul ghanna, ni mtu kusikiliza nyimbo katika mwezi wa Ramadhani. Na hii ndio Qurani yetu. Wengi wetu badala tusikilize Qurani, mtu ameweka nyimbo. Atakuwa na nyimbo kuanzia asubuhi, atafuturu na nyimbo mpaka wakati wa kulala, yeye yuko na nyimbo tu, nyimbo na yeye na yeye na nyimbo siku nzima, ama Ramadhani yote itamalizika, yeye hakuna siku ima ni simu yake akawa atasikiliza Qurani, ama ni redio yake nyumbani akawa ameweka Qurani. La, yeye ni nyimbo tu, nyimbo. Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema kwamba ni Qurani ya sheitani. Kuna Qurani tunaijua, lakini sheitani naye ana Qurani yake, nayo ni nyimbo, kwa sababu inasusuaza moyo, inaharibu moyo, inaweka kutu katika moyo hizi nyimbo, kwa sababu hakuna nyimbo ambayo itakuwa inakuamrisha wewe kuleta dhikri. Niambie tu nyimbo moja ambayo imeimbwa na mwimbaji fulani, lakini nyimbo hiyo yeye anaamrisha kuleta dhikri, ama anaamrisha kuleta istighfar, ama anaamrisha kusoma Qur'ani. Nyimbo moja tu na mwimbaji wake unitajie. Utakuta nyimbo zote zinaelekeza kwenye maovu na machafu. Ndio maana ikaambiwa kwamba hizi nyimbo ni Qur'ani ya sheitani. Sasa unapokuwa nazo wewe katika Ramadhani, kuanzia mwanzo wa siku mpaka mwisho wa siku, hakuna lolote ambalo umelifanya la kheri, basi fahamu kwamba umepata hasara. Nyimbo zile hazikukusaidia wewe kupata faida, bali utakuwa umepata hasara.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, laisa siyamu min alakli washurbi, saumu si kula na kunywa peke yake, kwamba ndio mambo ambayo unafaa wewe ujizuie nayo. Innama siyamu anil lahwi warafathi, saumu ni mtu pia ajizuilie na maovu na machafu mengine kama hayo ya nyimbo, ujiepushe nayo. Kama wewe umefunga, uichunge ile saumu yako, ili ikifika jioni iweze kuwa na daraja kubwa, kwa sababu kuna wale ambao watafunga lakini ikifika jioni saumu ikiangaliwa ni 0%. Kwa sababu gani? Amemtukana yule, akasema urongo kwa yule, akamsengenya yule. Kwa sababu katika saumu kuna mambo yanayovunja saumu moja kwa moja na kuna mambo ambayo yanapunguza daraja ya ile saumu. Sasa wewe umefunga, lakini ikifika jioni ikiangaliwa saumu ni 0%. Sasa utaandikia nini? Ile ile 0%. Sasa umebakia nini saumu yako? Ndio Mtume katika hadithi nyingine anasema ruba saimin laisa lahu min siyamihi illa sahru ama illa aljuu wal atash. Huenda mwenye kufunga ikifika jioni ikiangalia somo yake ni 0%, hakuna chochote alichopata ila ni njaa na kiu. Hiyo ndio faida yake. Sasa Ramadhani yote imemalizika, wewe hakuna kitu umepata isipokuwa ni njaa tu. Njaa hana haja nayo Mwenyezi Mungu, haiangalii Mwenyezi Mungu, ama njaa haizidishi chochote katika kheri yako. Ndio hasara sasa hiyo ni angalau imebakia japo ni 50%, ni 70%, ile 30% imedanganyika kiasi ikatoka toka kabakia angalau 50% ama 70%, lakini kama itakwenda imedrop mpaka ni 0%, hapo itakuwa tumepata hasara. Na la mwisho katika yale ambayo nimeyakusudia kuyazungumzia yanayoharibu saumu ni adamu ihtisabi al-ajri, ni mtu kwamba amefunga lakini hatarajii malipo kwa ile funga yake. Kuna yule amefunga lakini hatarajii malipo katika funga yake, haja yake ni ile kushinda tu yeye mpaka jioni, hakula chochote basi, lakini hataraji kwamba kuna malipo katika hii saumu yake. Na wengi sisi tuko katika grupu hili, mtu amefunga amefunga tu, lakini hajali atafanywa lolote na amefunga. Ndio pale ikifika jioni somo yake ni 0%. Hakujihifadhi na yale yanayomharibia saumu yake, na wala hataki kuyajua, na hataka yajua, yeye hana nia ya kulipwa na ile saumu yake. Sasa atajishughulisha na nini? Hana nia wala malengo ya kutaka kulipwa katika ile saumu yake. Yeye haja yake niambiwe tu amefunga basi. Sasa ikiwa mfungaji atakuwa hana nia ya malipo, basi saumu yake itakuwa haitomsaidia na lolote, haiwezi kumpa kheri yoyote, ila ni hasara, hasara juu ya hasara, kwa sababu hana nia ya kutaka kulipwa. Yeye ni kule kula tu ndio amejizuilia na kunywa peke yake, lakini mengine yote anayafanya. Katika kusengenya utampata, kutukana yuko, kwenye ugomvi humkosi, yani kila mahala yeye utampata na yeye amefunga. Ukimwambia saumu yako unaharibu saumu yako, hata hajali, kwambia wacha iharibike, kwani yako ni yangu. Sasa haya ni mambo matano kwa uchache ambayo nimeyakusudia, na ikiwa Ramadhani hii tutayachunga, basi na imani Ramadhani yetu itakuwa nzuri na tutapata faida katika Ramadhani yetu. Lakini ikiwa tutayapuuza, basi tufahamu kwamba tutapata hasara kubwa, ni ile ambayo tumeizungumza ya mwanzo, atakosa malipo katika swala zake ambazo ni nyingi sana, na hiyo itakuwa ni hasara juu yake. Kwa haya machache tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.